Endelea na taarifa yetu ya habari tukiwa katika kuangazia jicho letu mikoani, na leo hii tupo mkoani Mbeya ambapo tunaangazia sekta ya ardhi, ikiwa imesemwa kwamba wataalamu wa sekta hiyo katika halmashauri ya Busokelo mkoani Mbeya wametakiwa kuwa makini wakati wa utekelezaji wa kazi ya upimaji wa viwanja vya makazi na mji wa halmashauri hiyo ili kuepuka migogoro ya ardhi isiyo ya lazima na wananchi. Tahadhari hiyo imetolewa na kamishna wa ardhi kanda ya kaskazini Suma Tumpale kutokana na taarifa ya wataalamu wa ardhi wa halmashauri hiyo kueleza kuwepo kwa mgomo wa baadhi ya wananchi wanaopinga uendeshwaji wa zoezi hilo katika maeneo yao. Amina Saidi ametuandalia taarifa ifuatayo.
Halmashauri ya Busokelo iliyopo wilayani Rungwe ni miongoni mwa halmashauri mpya nchini ambayo sasa imeanza utekelezaji wa upimaji wa ardhi kwa ajili ya makazi na majengo mbalimbali ya huduma za kijamii kama masoko, kituo cha mabasi, kituo cha polisi, taasisi za elimu, miundombinu ya barabara na majengo ya utawala.
Ili uweze kufanya kazi hiyo vizuri, unataka kufanya uhakiki mzuri sana, yaani upite kwenye kila kipande cha ardhi uhakiki kwamba mwenyewe hapa ni nani, uandike jina lake, na lazima utumie utaalamu kidogo, utumie handheld GPS uweze kujua ukubwa wa eneo lake, ujue majirani zake, na ukipe namba hiyo, yani hicho kipande cha ardhi ukipe namba kwamba hiki ni namba 1 na jina lake namba 1 ni ya Suma, namba 2 ni ya Rema. Baadaye ukimaliza watu wote kama wako 100, uhakikisha kwamba unawachukua, una capture, unaweka kwenye mtandao, kwenye ramani. Kwa hiyo utakapokuwa unagawa vibanda itakuwa rahisi kujua kwamba aliyechangia ardhi hii ni namba 1 ni Suma, utampa kibanda namba 1. Lakini
kwa mujibu wa afisa ardhi wa halmashauri hiyo Philemon Chaula, zoezi hilo limekuwa gumu katika baadhi ya maeneo, jambo ambalo limechangiwa na hisia za wanasiasa ambao wamekuwa wakiwashawishi wananchi kukataa kutoa ardhi, huku baadhi ya wananchi waliokubali kutoa ardhi wakifanya ujanja wakitaka kulipwa fidia zaidi ya mara moja.
Hata upango miji huku tushaanza kutekeleza kuainisha na barabara na nini. Upande wa Ndembo washaridhia, wamekubali. Lakini upande wa Ikamambande ni wabishi. Sasa na sisi tunaogopa kwenda kuanza kufanya kazi kwenye eneo lao wakati wao hawajaridhia. Kwa hiyo tunaenda upande ambao washaridhia.
Chaula alikuwa akitoa taarifa kwa wadau maendeleo wa halmashauri hiyo kutoka maeneo mbalimbali nchini waliotembelea maeneo mapya ya uwekezaji wa makazi na shughuli za kijamii na baadaye kukutana na viongozi wa halmashauri hiyo kujadili namna ya kuharakisha maendeleo ya halmashauri yao. Na hapa mkurugenzi na mbunge wanatoa rai.
Mjiorodheshe, tuwaambie wale watu wenye maeneo kwamba kuna watu wanataka kuja kununua hapa, alafu tutapima vile viwanja, tutaenda Wizara ya Ardhi kwa kumtumia kijana wetu pale. Ikishapitishwa kule na ramani na namba zikatolewa, mnakuja kuanza kujenga. Na tulitaka ndani ya miezi 6 nyumba zianze kupanda pale, watumishi wapate mahali pa kukaa.
Lakini pamoja na hayo, natoa rai pia kwa wale wote wananchi ambao tunahitaji kupima miji yao, ili mji wetu uwe wa kisasa na uwe bora, ni lazima tupime. Kwa naombeni sana viongozi wetu ama wataalamu kutoka halmashauri watakapokuja kwenye maeneo yetu ya kazi, maeneo yetu ya makazi, tuwape ushirikiano.
Halmashauri ya Busokelo imeanzishwa mwaka 2012 na mpaka sasa inatumia jengo la ofisi ya mbunge kama ofisi ya utawala, huku ikiwa haina kituo cha polisi, hospitali, kituo cha mabasi, soko na nyumba za watumishi.